Mimi kwa majina naitwa Harry Mwijage. Ile Harry maana yake ni Harry. Mimi nimetokea kampuni inaitwa B F SUMA. Tunajikita na usambazaji wa bidhaa za tiba lishe. Lakini tuna waelimisha watu namna ambavyo wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kusambaza bidhaa za afya. Kwa hiyo tunawaelimisha watu namna ambavyo wanaweza wakawa wajasiriamali. Na mfumo wa biashara yetu tunaofanya kazi ni kwamba mtu anaweza akawa part time, anaweza akawa full time, anaweza akawa anafanya mission nyingine kabisa duniani, na anaweza akafanya mfumo wa biashara. Kitu kikubwa ambacho watu hawakijui ni kwamba dunia ambavyo imeenda sasa hivi tuna platforms ambazo ukweli ni kwamba unaweza ukauza bidhaa huko za kila aina. Sasa watu wengi hawajui wauze nini. Okay, kwa hali hiyo sasa hiyo ndio sehemu ambayo sisi tunawafundisha. Kwa hiyo tunakufundisha namna ambavyo kampuni yetu bidhaa zake zilivyo, lakini zinaofanya kazi, namna ambavyo unaweza ukalipwa kwa kuuza bidhaa na ukapata commission na ukabadilisha maisha yao. Kwa sababu tuna wengi sana watu ambao wameshabadilisha maisha yao kupitia biashara yetu. At least mtu anatakiwa at least awe na masaa mawili kwa siku. Masaa mawili kwa siku, kwa sababu kawaida mtu akianza biashara aina nyingine yoyote, mara nyingi nasema biashara nyingine za kawaida ambazo tunazifahamu sisi ni biashara ya kununua kwa jumla na kuuza kwa rejareja. Sasa level ya kununua kwa jumla na kuuza kwa rejareja inaweza ikatofautiana. Mtu akiwa na duka la jumla, maana yake anawauzia bidhaa maduka ya rejareja, lakini mtu yeye mwenyewe mwenye duka la jumla amenunua kwa msambazaji mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni kununua kwa jumla, kuuza kwa rejareja. Lakini changamoto ya mfumo wa biashara ni kwamba mtu inahitaji usimamizi, lakini vile vile hauna haja ya kuwa na usimamizi wala kuajiri mtu yoyote, lakini una uwezo wa kuuza bidhaa na kufanikiwa vizuri zaidi bila kwa hayo mambo yote. Kwa hiyo mtu akiwa na masaa mawili tu kwa siku anaweza akafanya biashara vizuri. Kwa hiyo nikisema hapo masaa mawili inamaanisha at least masaa 20 kwa wiki, 20 kwa wiki nzima. Mtu yoyote mwenye umri kuanzia miaka 18 kuendelea mbele, haijalishi, kwa sababu mfumo wetu wa biashara unamvutia mtu yoyote tu. Haijalishi elimu ulionayo, jinsia ulionayo, haijalishi background yako ya huko nyuma, umefeli kwenye vitu vingapi, kwa sababu kila mtu atakaye kuja anaanza kawaida na anafundishwa na anafika anapotaka kufika. Kwa hiyo swala la elimu sio issue sana, mtu yoyote tu. Ninao kwenye timu watu ambao hata hawajui kusoma wala kuandika. Ninao kwenye timu watu waliofeli form 4, waliofaulu form 4, ninao watu walio wana degree, ninao watu wenye masters, ninao watu wa staff. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafit katika biashara hii. Tuna event ambayo tunazifanya. Kwa mfano Jumapili ya tarehe 25 na event kubwa sana pale Coconut Hotel na seminar pale ofisini kwetu jengo la TMDA hapo Buzuruga, gorofa ya pili na gorofa ya 5, lakini tunafanya seminar si gorofa ya 5 pale TMDA. Kwa hiyo kama unanisikiliza nadhani unaweza ukafika pale na ukaniambia ukasema Mwijage amenialika. Kwa hiyo kesho tunafanya seminar Jumapili, lakini Jumatano tutakuwa tuna seminar tena, alafu Jumapili tarehe 25 tutakuwa tuna seminar nyingine hapo Coconut Hotel. Kwa hiyo mtu anaweza akafika, kuna namba zangu za simu naweza nikampatia, lakini vile mimi kwenye social media nipo nafanya sana. Kwa mfano Instagram naitwa Mwijage Mindset, yani na content nyingi sana kupita kiasi. Lakini Facebook naitwa Harry Mwijage, Harry Mwijage, na content nyingi sana. Lakini TikTok vile vile ni mtandao mzuri ambao nipo, naitwa Mwijage Mindset, ambapo nina video nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kunipata vile vile. Unalipwa kwa kuuza kwa jumla na kuuza kwa rejareja, unalipwa at same time. Sasa kwa hiyo lazima tukuelimishe mfumo wa biashara unaofanya kazi, mtaji ni shilingi ngapi ya kuanzia na kadhalika. Baada ya hapo ukishaelewa na ukaamua kuanza, basi tunakuwa tuna semina ndogo ndogo ambazo tunakufundisha. Okay, tuna semina ambazo tunafundisha tu bidhaa, kuna semina za social media kama social media, lakini tuna sasa hivi ulimwengu ni wa digital. Huku kuna tumesha rekodi videos nyingi sana za namna ya kuuza kupitia mitandao ya kijamii. Hizi ni videos ambazo mtu anaingia tu anajifunza. Kwa mfano nilishapatana na jamaa mmoja anaitwa Duka Huru ambaye anafanya vizuri sana kwenye social media. Kwa hiyo tuna video nzuri sana ambazo tumetunazo hapa ambazo mtu yeyote anaweza akajielimisha tena akajua kinachoendelea. Tuna video nyingi sana. Seminar ni bure, haina malipo yoyote. Zote ni free seminar. Unakuja unaangalia tu na unajifunza. Kwa hiyo hata kama ni mwoga sana kufanya biashara, njoo uje ujifunze uone. Kwa hiyo nadhani watu waje kujifunza tu kwenye mafunzo yetu na watapata vitu vikubwa zaidi. Nadhani kama wewe ni mzazi unaangalia watume watoto wako. Kama wewe ni unafanya kazi, njoo uje ujifunze. Hamna kitu kibaya kama una staff afu ndio unaanza kufanya tena biashara. Sasa ni kitu kizuri kwamba uje ujifunze sasa hivi uwe na emotional intelligence ili ila unapostaafu unakuwa uko stable kihisia, kwa hiyo unapoanza vitu unatulia. Kwa hiyo karibuni sana.